Hans, waamuzi waliochezesha mechi za Simba ni Simba, Yanga ni Yanga, yaani ukiachana na Kayoko tu, manake nilifikiria Nasoro Mwinchui atapiga game za Yanga, alafu kwenye game za Simba huku pia utamuona, lakini unamuona upande mmoja.
Yeah.
Hii ina afya kweli kweli ama haina afya kweli kweli?
Binafsi tumekuwa tunawalaumu sana waamuzi wetu.
Yeah.
Tumekuwa tunawashutumu kwa kila namna kwamba hawajui, wanafanya makosa sijui ya kibinadamu, sijui wanafanya nini. Tunahitaji VAR, tunahitaji nini? Trust me Paul, hata tulete system ya VAR, tulete semi automated system, tulete goal line technology, bado maamuzi mabovu kwenye ligi yetu yatakuwepo.
Yeah.
Waamuzi wetu wanachezesha ligi na maelekezo. Kuna maelekezo yanatoka. Hivi vitu wanavyofanya uwanjani ni maelekezo.
Japo haijathibitishwa.
Mimi unajua kwa sababu gani Paul?
Yeah.
Haiwezekani waamuzi wa Yanga ni wa Yanga na waamuzi wa Simba ni wa Simba. Umemtaja Kayoko, ndo mtu ambaye ameapia kwenye dabi, na mwingine ni Mwanchui tu.
Yeah.
So Mwanchui ukitazama vizuri amechezesha mechi mbili za Yanga, na amechezesha mechi ya Tabora na Yanga, mechi ya Yanga na Kagera.
Okay.
Mwanchui ameapia mara moja kwenye mechi za Simba, amechezesha mechi ya Simba na Tabora.
Okay.
Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo ni mwamuzi mmoja ambaye ameapia kwenye mechi 16 za Simba, lakini ameapia kwenye mechi mbili za Yanga.
Yeah.
Lakini ukimtafuta Elisasi kwenye mechi za Yanga humuoni. Hawa wanamama hawa watatu kwa maana ya Amina Kyando humuoni kwenye mechi za Yanga, Tatu Malogo humuoni kwenye mechi za Yanga, kuna Esther Adalabet humuoni kwenye mechi za Yanga. Lakini ukija ukamtafuta Arajiga kwenye mechi za Simba ufanyije? Humuoni. Ukimtafuta Ali Mnyope kwenye mechi za Simba humuoni. Abel William kwenye mechi za Simba ufanyije? Humuoni. Na kwenye mechi 16 za Yanga ni waamuzi 7 wametumika.
Yeah.
Hao hao wanajirudia. Kwenye mechi za Simba 16 ni waamuzi 11. Guys, kuna kitu kinaendelea hapo katikati. Kuna kitu ambacho kinaendelea. Yani ni kama kila timu ina waamuzi wake.
Na kabla ya kuendelea, nimefanya jitihada za dhati sana kumtafuta mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nasoro Hamduni. Yuko safarini, kwa hiyo najua ujumbe utakuja tu wasikilizaji, bora hamwapigii mamlaka. Tumefanya jitihada hizo, lakini yuko safarini, naamini kesho atakuja kuzungumza.
Na of course tunahitaji kusikia ni kwa nini hii kitu inafanyika, inaendelea, kwa sababu haiwezekani waamuzi wa Yanga wawe wa Yanga na wa Simba wawe wa Simba.
Yeah. Kabisa.
Kuna nini? Yani ni siri ni nini hapo? Kwa sababu hawa waamuzi ni wa ligi nzima.
Watu wamefanya usajili kaka.
Yani kama watu labda wananufaika, tujue kwamba bwana hawa ni waajiri wa timu fulani na hawa ni waajiri wa watu fulani.
Yeah, ni kweli. Ufafanuzi unahitajika.
Kinachoonekana hapa ni kama Simba wanasema mwamuzi fulani hatumtaki, yuko upande mwingine, sisi tunamtaka wa kwetu huyu.
Yeah.
Na Yanga nao wanasema mwamuzi fulani hatumtaki, yuko upande wa pili, tunataka wa kwetu. Ndicho kinachoonekana hapa. Sasa ligi itaenda hivi kwa namna gani? Ndio maana mimi juzi niliwaambia kauli ya Ramovic watu wanaipinga, lakini ina maana kubwa sana. Huwezi kupata intensity kwa mwenendo kama huu, kwa sababu utaenda kucheza na Kagera Sugar. Ukicheza na Kagera Sugar ndo hao waamuzi ambao wamepewa maelekezo. Dakika ya 7 mtu anatoa penalty ya uongo. Unafikiri Kagera kama wamejipanga kuja kutoa intensity itatoka wapi?
Itakatika.
Kwa penalty za mchongo, kwa magoli ya offside, intensity itatoka wapi? Timu zetu zinakosa ushindani kwa sababu kuna mazingira ambayo yanatengenezwa. Lazima waje watuambie ni kwa nini waamuzi wa Yanga ni wa Yanga na wa Simba ni wa Simba.
What if wakisema kwamba tuna ni kwa sababu labda tuna idadi ndogo labda ya
Tunataka rotation. Hao hao wachache tunataka rotation.
Yaani kuna upande mmoja una waamuzi 11, kuna upande una waamuzi 7.
Anayechezesha mechi za Yanga aje Simba. Tunataka rotation.
ya, na ni muhimu pia hiki anachokisema Hans, kwa maana kwamba uta note Behavior za waamuzi kuelekea timu fulani.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa mfano kama waamuzi watano wamechezesha mechi za Yanga au hao watano wachezeshe mechi za Simba, kuna kitu tutakiona hapo.
Sure.
Kwa hiyo hili kamanda unalionaje wewe?
Of course sio sawa na unajua kuna baadhi ya vitu vinazungumzwa kirahisi lakini kuna ni vizito, yes.
Yeah. Ni vizito. Yeah.
Unajua kila mechi ikichezwa, mechi ya Simba au mechi ya Yanga, mashabiki wa timu pinzani watatafuta kosa la mwamuzi.
Yeah. Yeah.
Sawa. Sasa hii inaashiria kitu kimoja kwamba hawa mashabiki wanajua michezo ya timu zao, ndio maana wanakuwa wananyoosha sana vidole kwamba nyinyi hivi, nyinyi vile. Ni kwa sababu kuna kitu wanajua huwa kinaendelea, lakini katika hali ya kawaida hizi ni ishara za mazingira ambayo sio sahihi.
Yeah.
Yaani haitakiwi kuwa kwamba kuna marefa hawa wanachezesha mechi za Yanga tu na kuna marefa hawa wanachezesha mechi za Simba.
Uzoefu wako Europe imekaje?
Waamuzi wote wanachezesha mechi equally. Hata kama kuna controversy
Yeah.
utazisikia kwa sababu kuna mashabiki wanapiga kelele. Lakini kama ukifanya deep dive utagundua kwamba waamuzi wanachezesha mechi zote. Huwezi kukuta kwamba eti Michael Oliver yeye anachezesha sana mechi za Arsenal, sijui Tom England anachezesha sana mechi za Liverpool, sijui fulani anachezesha sana mechi za huyu.
Yeah. Yeah.
Wote utakuta wanapewa idadi kubwa ya mechi sawa, kwa sababu unapewa mechi kubwa kulingana na profaili yako. Mechi kubwa huwezi kupewa mwamuzi ambaye katika msimu huo huo kwa mfano ulisafa adhabu labda ya kwenda kuchezesha championship ukajikuta unapewa mechi kubwa. Utapewa mechi ndogo hizo hizo. Wale ambao ni waamuzi bora elite ndio watapewa mechi kubwa, lakini haiko to the extremes kama tunavyoona hapa kwamba una waamuzi 7 wamechezesha mechi za Simba peke yake na una waamuzi wengine 11 wamechezesha mechi za Yanga tu, hawajachezesha mechi nyingine.
Yeah.
Yaani hii mimi sitaki kuamini kwamba ni kitu ambacho kimetokea kwa bahati mbaya tu. Na of course sitoenda mbali kusema kwamba kuna maelekezo, lakini inakutengenezea mazingira ya kususpect kitu.
Yeah. Unaanza kuhisi unaunganisha doti. Jessica, naomba nisaidie mwamuzi ambaye amechezesha mechi ya Simba na JKT Tanzania, Simba na Tabora United ama Tabora United na Simba, na Simba na Coast Union.
Simba na JKT Tanzania ni Kefa Kayombo.
Kefa Kayombo, Evans Verdius, kwa mechi hizi ambazo amezichezesha Kefa Kayombo, tathmini yako ni ipi kuanzia mechi ya Coast, mechi ya JKT Tanzania na mechi ya juzi ya Simba na Tabora United, ukiwa honest?
Kwenye mechi ya Coast ndo walikata shambulizi la watu. Watu wanaenda kunyoa kule, kapuliza pipi yake mdomoni mapema tu.
La mwisho kabisa. Kamaliza game.
Mpira wa nchi hii.
Hujajibu swali langu kwanza.
Yaani ndo nakupa picha sasa ya kinachotokea.
Ndio.
Watu wanaenda kwenye shambulizi, wanaenda kushambulia, pipi imelia huko.
Yeah. Hilo ni bonge moja ya kosa la kwanza, mechi ya Coast na Simba. Tuje mechi ya
Hapo pia tukumbushane kuna mechi Man City walikuwa wanacheza sio na nani, pia iliwahi kutokea scenario kama hiyo.
Yaani unaona hivyo vitu ni vitu ambavyo acha shambulizi limalizike. Watu wakikosa piga filimbi.
Tuje mechi ya Simba na JKT Tanzania.
JK.
Uchezeshaji wake ulikuwaje?
Tukumbuke kwamba JKT Tanzania walipata mkwaju wa penalty dakika za jioni.
Simba.
Simba
Simba.
I mean Simba, yeah.
Ndio lengo lake.
yes, walipata penalti usiku sana.
Yeah.
Yeah. Ilikuwa penalty sahihi pasi na shaka.
Mimi ni penalty clear.
Na alifanya maamuzi sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo kwenye ile mechi performance yake ilikuwa kwa kiwango cha juu kweli kweli.
Kwenye tukio lile kuna baadhi ya matukio yalikuwa yanatokea, mimi kidogo sikuwa sawa kwa upande wake. Kuna baadhi ya matukio yalikuwa yanatokea kiwanjani yalikuwa yanastahili adhabu na adhabu hazikutoka, ila kwenye tukio la penalty kwangu mimi ilikuwa ni clear penalty kwangu mimi.
Yeah. Kabisa. Na mechi ya juzi Tabora na Simba,
Ndo yale yale.
mimi binafsi huwa sipendi sana mtu apate hukumu.
Sasa hii mechi na Tabora si ndio ambayo imezua mjadala.
Ndio hiyo amepiga nje kwenye tuta lile.
Imezua mijadala na manake unajua ukizungumzwa sana hata pia kamati ya waamuzi na kamati ile ya ambayo ya uendeshaji wa bodi ya ligi huwa inaketi na kufanya tathmini kuona je, Kefa Kayombo performance yake ni nzuri, anastahili kuendelea kuchezesha mechi Za Simba manake amepiga za Simba tu.
Marejeo, Nyingine. Huyu amepiga za Simba tu.
Afu kuna chuma kinaitwa Omar Mdoe.
Ndugu yangu kutoka Tanga huyo.
Hiki chuma bwana kilichezesha mechi.
Msimu huu hajachezesha mechi ya Yanga. Msimu uliopita niliona kama amechezesha mechi nyingi za Yanga.
Za Yanga, yes.
Sasa hivi chuma kinachezesha za Simba.
Ndio.
Na hiki chuma bwana kilichezesha mechi ya Simba na Mashujaa, ile mechi ambayo Simba walipata goli ambalo
Goli moja la Mukwala
Dakika za jioni
controversial kwamba dakika zilikuwa zimefanyaje?
usiku.
zimeisha.
Zimeisha. Ni goli ambalo lilikuwa na mambo mengi.
Yeah.
Lakini hiki chuma kilichezesha mechi ya Simba na
Kuna game moja pia
Na Dodoma Jiji.
Dodoma, ile penalty ambayo pia ilileta shida mpaka Ahmed Ally akasema mimi nafanyaje?
Yeah.
Nafanyaje?
Huwezi kushindana na
Nadogosha maendeleo ya Simba. Sijui kama mnakumbuka
lakini huyu Mdoe pia kuna mechi moja sio alimkaba mchezaji alikuwa ni wa Mashujaa yule sijui vitu
chuma ni chuma kinaitwa Omar Mdoe.
Msimu huu.
ndio, lakini yule mchezaji naye hakuwa na nidhamu. Alikuwa na
Lakini sasa kwa nini umkabe?
Lakini sio jukumu lake kumkaba.
nimeangalia kipindi cha Othman Kazi, walikuwa wanajaribu kuchambua namna ambavyo reaction ya yule mchezaji haikuwa sahihi. Kwa hiyo ile alikuwa anajikinga.
Kwa nini sasa anajikinga?
Mimi kwenye ile nakubaliana nayo.
Kwani unajikinga una kadi?
Ile nakubaliana.
Mwamuzi unajikinga vipi?
Sasa mtu anakuja.
Wewe una kadi.
Lakini hajakunyanyulia mikono wala miguu.
Wewe una kadi.
We, yule alikuwa anaenda.
Alikuwa anakuja lakini si mikono kaiweka kwenye straight zone.
Po, we ni mwamuzi una kadi.
Mimi binafsi kwenye ile angemtandika hata
Au alikuja amekunja ngumi.
Sasa angemtandika afu yeye angefanyaje?
ngumi.
Angepewa kadi.
Anakuwa kama yule refa kwenye mechi ya Zanzibar kwenye Mapinduzi.
Kabisa. Reaction yake yule mchezaji haikuwa vizuri. Yaani alikuwa anamvaa, yani anamvaa.
Yule
Sasa anakuja manake kuna kumvaa, alikuja amekunja ngumi.
Mchezaji alikosa nidhamu.
Alikuja anataka kumpiga kichwa, alikuja anataka kumpiga teke.
Kwani kuna mchezaji ana kisu pale?
Ehe.
Hakuna mchezaji ana kisu.
Sasa akakutia ngumi ya shingo akakuua.
Ndo yale yalotokea Zanzibar kwenye Mapinduzi.
Kwani
Mchezaji kajichanganya, mikono imetoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia waamuzi wanatakiwa kuviangalia.
Yeah.
Wewe una mamlaka uwanjani.
Yeah.
Mchezaji akileta vitu ambavyo wewe huvielewi, tumia sheria. Red card, akapumzike huko.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.